Naam, karibu kwenye taarifa za KTN leo. Waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery amewapa waziri wa ardhi Charity Ngilu na tume ya ardhi NLC muda hadi hii leo jioni kutaja majina ya wanaodaiwa kunyakua kipande cha ardhi katika shule ya Lang'ata. Ingawa Nkaissery hakusema ni hatua gani watakayochukuliwa dhidi ya wanyakuzi hao wa ardhi, Wakenya wa matabaka mbalimbali wamekuwa na kiu ya kutaka kujua ni nani hasa aliyehusika katika unyakuzi wa ardhi hiyo.
Huku serikali ikiyumba kuhusu kutoa ama kutotoa jina la mshukiwa mkuu wa unyakuzi wa ardhi ya shule ya msingi ya Lang'ata Road, waziri wa usalama Joseph Nkaissery ametoa changamoto kwa waziri wa ardhi Charity Ngilu na mwenyekiti wa tume ya ardhi Mohamed Swazuri.
That they tell Kenyans by today or by tomorrow who are the owners of Lang'ata land.
To get the name. And I said I'll get the name that is in the registrar. However, let me also say here, there is a name behind the name. And this is what we are going to get to at the end of this exercise.
Akizungumza siku moja tu baada ya kuzuru shule hiyo na kuwaomba wanafunzi msamaha, Nkaissery amesema ipo haja kwa Wakenya kujua ukweli hasa.
Who are the grabbers, not the owners. We know the owners are the school, but we want to know who tried to grab. And they must come out quite clearly. If really they know the people, they should tell the public.
Saa chache baada ya kauli hiyo kutolewa, msemaji wa Wizara ya Masuala ya Ndani Mwenda Njoka ametuma taarifa akisema waziri hakumshurutisha waziri mwenzake, ila tu alikuwa akitoa hoja kuhusu suala la umuhimu wa kitaifa. Wakati huo huo, msimamo wa waziri Nkaissery kuhusu suala hilo zima umeungwa mkono na mwenyekiti wa baraza la magavana Isaac Ruto.
Nataka viongozi wote wawajibike namna hiyo. Hata mwenye alikuwa anataka kuiba hiyo chama pia aseme pole, naomba msamaha kwa kujaribu kuiba plot ya shule.
Haya yanajiri huku shule ya Lang'ata Road ikitarajiwa kukabidhiwa hati miliki katika kipindi cha wiki moja kuanzia leo. Waziri husika Charity Ngilu ametoa hakikisho hilo.
I must make good the wrong that has happened. Something has gone seriously wrong here.
There are some people who are allergic to empty space. When they see it, they have to do something to that space.
Mapema hii leo serikali imebomoa ukuta wa ua uliokabiliwa na wanafunzi hapo Jumatatu. Mohamed Mahmud, KTN Leo.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya Mohamed Mahmud ndio inatufikisha katika sehemu ya kauli yako, ambapo hii leo tunakuuliza kwamba je, unaunga mkono hatua ya Waziri Nkaissery ya kutoa changamoto kwa waziri mwenzake kuhusiana na swala hilo la unyakuzi wa ardhi? Je, unaunga mkono hatua ya Waziri Nkaissery ya kutoa changamoto kwa waziri mwenzake kuhusiana na swala hilo la unyakuzi wa ardhi? Kufanikisha basi sehemu ya kauli yako, kama ilivyo ada, kama ilivyo desturi, na kukumbusha tu unaweza kutuma arafa ujumbe mfupi kupitia nambari ya SMS 22155 22155, au vile vile unaweza kuwasiliana nami kupitia mtandao wa Twitter, yani @KTNLeo, au vile vile kupitia @DarweshDaru. Na mwisho wa taarifa zetu basi nitapata fursa kupitia baadhi ya rafa ambazo mtakuwa mmeziwasilisha hapa studioni. Kando na hayo, muungano wa walimu humu nchini KNUT umeendelea kusimama kidete kwamba walimu kutoka kaskazini mashariki mwa Kenya hawatarudi kazini hadi pale watakaposhawishika na juhudi za serikali za kuboresha usalama zaidi ya walimu 1000 waliotaka kuhamishwa kutokana na changamoto za kiusalama na mazingira ya kufanyia kazi katika eneo hilo. Hii ni licha ya waziri wa usalama Joseph Nkaissery kuhakikishia kwamba serikali imeweka mikakati ya kuwarejeshea usalama. Francis Mtalaki na maelezo zaidi.
Ndivyo walimu wanaofunza katika eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya wanavyoelekea kazini kila siku. Wanaandamana na maafisa wa polisi ambao wameshika doria barabarani hata shuleni. Baadhi ya walimu wamekubali kurudi kazini huku wengine wakidinda kutokana na visa vya utovu wa usalama vya mwaka jana.
Haturudi, serikali jua hiyo. Tumesimama kindete.
Ni uamuzi ambao hata katibu mkuu wa muungano wa walimu nchini KNUT Wilson Sossion anaukumbatia, akisema tume ya kutoa huduma kwa walimu haina uwezo wa kuwashurutisha walimu kurejea kazini bila ya kuhakikishia usalama wao.
They cannot direct teachers through press adverts to comply with orders that are not enforceable. These teachers are not ready to go back.
Lakini imebainika kuwa sio usalama pekee ambao walimu kutoka maeneo haya wanalalamikia.
Unafundisha mwanafunzi asubuhi, lakini jioni anakufuatia na mawe, anakuambia anajua bunduki kuliko kalamu. Sasa utafundisha juu ya bunduki ama ni kalamu?
Mi naogopa hapo katikatini nikufe and I have dependents who are waiting for me.
Looking at the way the women teachers are molested by students sexually, those are things that need to be addressed.
Baadhi ya masaibu hayo wamedai kuchangiwa na uongozi mbaya miongoni mwa viongozi wa kisiasa kutoka kaskazini ya Kenya. Wanasema hakuna msukumo wa kisiasa kutatua donda hili ambalo sasa limeanza kulemaza masomo.
It is a responsibility to guarantee security. We cannot have Al-Shabaab marauding the villages without the knowledge of the community.
Leo serikali imewahakikishia walimu kuwa usalama wao utaimarishwa ifaavyo.
The teachers just to be brave enough, just like all the other citizens living in Mandera, just to go and perform their duties without any fear, because there is security and we shall provide security for them.
Francis Mtalaki, KTN Leo.
Kwingineko, chama cha ODM kitamtangaza atakayewania kiti cha eneo bunge la Kajiado ya Kati hapo kesho. Chama hicho kikiongozwa na katibu wake mkuu Ababu Namwamba kimekutana na waniaji wa kiti hicho mapema hii leo na kujadili njia ya kupata mgombeaji mmoja. Kiti hicho kiliachwa wazi baada ya aliyekuwa mbunge wa Kajiado ya Kati Joseph Nkaissery kuchaguliwa kama waziri wa masuala ya ndani. Uchaguzi huo wa Kajiado ya Kati umepangiwa kufanyika tarehe 16 ya mwezi Machi.
We will be convening a meeting of the National Executive Committee and the National Elections Board of the party tomorrow morning to make a decision on the mode of nomination to be used by the party for the Kajiado Central by-election. That decision by the joint meeting of NEC and NEB will be based solely on the views and opinions expressed today by the candidates and their delegations.
We are going to move as a team with unity of purpose, and the process that will give us our candidates will be free and fair and democratic.
Naam, kwa muda mrefu kazi za sulubu huhusishwa na wanaume, lakini dhana hii imegeuzwa kupitia wanawake kama vile Gloria Mchana kutoka kaunti ya Taita Taveta aliyejitosa katika biashara ya ushonaji wa viatu. Ni kazi aliyojifunza kupitia mumewe na kwa sasa kazi hiyo inamkimu yeye na familia yake.
Katika soko la Wundanyi biashara ni za aina nyingi. Katikati mwa soko hilo ni biashara yake Gloria Mchana mwenye umri wa miaka 25. Gloria hakuwa na fursa ya kuendeleza masomo yake baada ya shule ya upili na kuishia kufanya kazi za kawaida.
Lakini nilikuwa nikienda kwa mafundi nafurahia venye watu wanashona viatu, hata naomba sindano, nawaambia hebu nijaribu kushona. Hivyo hivyo nikajapata kumbe napenda kushona.
Uamuzi wa kujitosa kwenye biashara ya kushona na kuosha viatu haukuwa mwepesi. Ilimbidi kustahimili kejeli kutoka kwa marafiki na hata familia.
Kuna masaluni, unaweza fanya kazi saluni, eh? Unaweza ingia ukauza mboga sokoni, mbona ukaamua tu kufanya kazi za wanaume? Nikasema nataka kuwa unique, yani nataka nionyeshe hata women we are empowered.
Ni dhahiri kuwa ni kazi iliyopuuzwa na wanawake wengi na kuhusishwa na jinsia ya kiume. Hata hivyo, imeweza kukidhi mahitaji yake ya kimsingi. Anasema kuwa biashara ikiwa nzuri yeye hupata shilingi 1000 na siku ikiwa mbaya yeye hupata 200.
Unakuja asubuhi ukiwa msafi, jioni ukiwa umekuwa mchafu. Kwa hivyo watu inabidi wanakuzoea hivyo hivyo na uchafu wako. Changamoto ya pili, unaweza pata mteja mlielewana kwamba unafaa mshone kiatu na pesa fulani. Anakuja anakuambia hapana, hatukuelewana hivyo, hata kwanza mnaweza kosana.
Kulingana naye ni biashara yenye changamoto tele.
Ni kazi iliyopokelewa kwa hisia mseto.
Kwa mfano amepiga kiu kidogo haijakuwa sawa, unamuelezea mazee, unajua hii kiatu haijakuwa poa, anakwambia ai bwana, hii imekuwa sawa, hujawa sijui pesa yako ndio hiyo bwana. Lakini mwanamke ukishamuelezea kitu kaa hiyo anarekebisha poa.
Kiatu yangu ikiharibika nitapelekea fundi, na nikiwakuta wakiwa wawili napatia yeyote yule yuko hapo, sitachagua ni mwanamke ni mwanaume.
Wasia wa Gloria ukiwa kazi ni kazi, bora tonge ifike kinywani. Saida Swaleh, KTN Leo.
Naam, tukirejea katika kaunti ya Kilifi ni kwamba wanafunzi kutoka shule ya msingi na ya upili ya Sahajanada huko Mtwapa wameamua kuchanga shilingi 10 kila mmoja kwa kila siku ili kupata fedha za chakula za kuwasaidia wenzao walio walemavu. Wanafunzi hao waliafikia uamuzi huo baada ya wazee wa Mijikenda kulipa deni la maji na stima baada ya wafadhili kujiondoa kufuatia mzozo kati yao na serikali ya kaunti ya Kilifi. Hapo jana wazee hao walisema watajitahidi kuingilia kati mzozo huo ili watoto wasikose usaidizi. Serikali ya kaunti hiyo imeishtumu kampuni ya usaruji ya Mombasa kwa unyakuzi wa ardhi katika eneo hilo la Shauri Moyo huko Kikambala, huku kampuni hiyo ikikana madai hayo. Kampuni ya simiti ya Mombasa na ile ya Corrugated Sheets zilikuwa zinatoa ufadhili wa takriban shilingi milioni 5 kila mwezi kukidhi mahitaji ya shule hiyo.
In the special school, because now the situation is very difficult. So we are just asking our donor to kindly come back, because we still need his help. We still need him to come and help us in our school.
Na kwingineko, familia ya mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 42 aliyefariki kwa njia ya kutatanisha nchini Ufaransa hatimaye imekubali mpendwa wao azikwe nchini humo. Inasemekana kwamba marehemu Leila Omar alifariki baada ya kuanguka kutoka ghorofa nyumba moja mjini Marseille miaka 5 iliyopita, jambo lilomfanya yeye kuwa katika koma hadi kifo chake ambacho kilitokea mapema mwezi huu. Uamuzi huu uliafikiwa baada ya familia hiyo kushindwa kumudu gharama kubwa ya kusafirisha mwili wake hadi humu nchini. Mwana mkubwa wa marehemu sasa anaiomba serikali imsaidie ili kuweza kuungana na nduguze wawili wenye umri wa miaka 7 na 5 mtawalia walioko nchini humo kwa shughuli za mazishi.
Tunakubali mama yetu azikwe huko France. Tumekubali nia safi bila kufosiwa na mtu, na tunashukuru sana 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 France Embassy, tunashukuru sana kwa kutusaidia.
Naam, karibu tena. Na kwenye makala ya Bongo la Biashara hii leo tunamwangazia George Mochu Karaya kutoka eneo la Narok anayejivunia biashara ya kutengeneza makaa kwa njia ya kipekee inayolenga kuhifadhi mazingira.
Takriban mwaka mmoja uliopita, George Moshu Karaya alikuwa mmoja wa vijana wanaotafuta ajira baada ya kufuzu vyuo vikuu.
Uchafu uchafu. Alafu
Alikuwa amefuzu na shahada ya uchumi na stashahada kwenye maswala ya ununuzi.
So kwa hizo interview nilikuwa nikienda, kuna swali moja kila wakati nilikuwa nikiulizwa, unaulizwa, "If we come to Narok, ni nini, biashara gani mtu anaweza fanya yenye hakuna place ingine?" Hiyo ndio swali nilikuwa in a different way, inakuja kwa njia tofauti. Nini unaweza tuambia ya biashara yenye uko nayo kwa akili yako yenye watu wengine hawajaifanya? So ndio nikakuwa nikiwaza, ilikuwa changamoto kabisa.
Lakini ni vipi aliikabili changamoto hiyo?
Kwanza siku ya kwanza niliona punda zikipita hapa, nikaona punda wengi sana wakipita wamebeba makaa. So nikakaa nikaona ukiona punda wengi wanapita na makaa inamaanisha miti imekatwa. So nikaanza kujiuliza kuwezi kuwa na njia kando tofauti.
Na hapo ndipo alipokimbilia mtandao kutafuta suluhu. Jawabu alilopata ni kutengeza aina hii ya makaa kwa kutumia mabua ya mahindi, misogoro na magamba ya mbao. Hata hivyo, kazi haikuishia hapo. Changamoto kuu anadai ilikuwa ni fedha za kununua mashine ya kutoa vidonge vya makaa haya maarufu briquettes.
So it was a bit challenging kupata funds, lakini eventually nilishare with my family and friends. Hao ndo walinisupport na the initial capital ya 150,000 ya kununua machine.
Mchanganyiko huo huchomwa Na kutiwa kichungi na baadaye kuchanganywa na maji kabla ya kupitishwa kwenye mashine hii ambayo hatimaye hutoa makaa haya.
Carbonation ni kama tu ile njia ya kuchoma makaa the traditional way. Vile makaa huwa inachomwa, unachukua hiyo maize cob yako ama maize stalk, unafunikia na mchanga, unawasha moto upande moja, inaungua polepole. Maybe kwa siku 2 ama 3 inakuwa iko tayari. Ndio hiyo product ya mwisho, hiyo briquette itakuwa ya mwisho, isitoe moshi.
Kwa sasa ameajiri wafanyikazi watatu ambao humsaidia kuimudu biashara hii. Wengine pia hujipatia riziki yao hapa kwa kufanya vibarua. Wengi hulipwa kati ya shilingi 80 au 100 kwa gunia la kilo 90 la misogoro.
Mara ya kwanza nikianza hii biashara niliuza 30 shillings peke yake. So lakini ukijikaza, kila biashara inaenda ikikua kila siku. So hadi saa hii naweza sema averagely naweza uza kama 10 bags a day. Bag moja mi huuza shilingi 500 na huwa tunaweka kwa gunia za 50 kg. Lakini kilo yenyewe haijafika 50 kg kwa sababu tunaangalia sana sana quality.
Wateja wake wengi ni wale wa nyumbani, hoteli na maeneo mengine ya mapishi. Ni takriban mwaka mmoja sasa tangu George alipolichukulia hatua wazo lake, wazo ambalo anadai lilimjia kutokana na changamoto iliyomkumba katika harakati zake za kutafuta ajira. Na kufikia sasa, hata hivyo, anadai kuwa anajivunia biashara hii.
Siwezi hata nikiweza pigiwa simu sasa niambiwe kuna kazi, siwezi tamani sana kuwa employed.
Kamchemenza, KTN, makala ya Bongo la Biashara, kaunti ya Narok.
Naam, karibu kwenye safu ya KTN Leo michezo. Hatimaye kikosi cha FC Leopards kimerejelea mazoezi yao huku kikijiandaa kwa ligi kuu ya kandanda humu nchini itakayong'oa nanga mwezi ujao. Na kama Moses Wahisi anavyotuarifu, wana Ingwe ambao wanamsubiri mkufunzi wao mpya wana matumaini ya juu mwaka huu.
Baada ya kukumbwa na misukosuko kwa muda, wachezaji wa AFC Leopards wamerejelea mazoezi yao, huku nia yao kuu ikiwa ni kujikwaa na kuboresha matokeo ya msimu jana. Wanaingwe wanasubiri kuwasili kwa aliyekuwa mkufunzi wa timu ya taifa ya Eritrea Dorian Martin, ambaye atachukua usukani kama mkufunzi wao mkuu. Hata hivyo, kwa sasa msaidizi wake Yusuf Kenzi Chipo anaongoza Ingwe katika mazoezi yao.
Na wachezaji si ati wako vibaya sana, lakini tumechelewa kidogo, na naamini kwamba tutajitahidi kucatch up na wengine.
Fans wakuwe watulie, tumepata coach, assistant coach mzuri Chipo, na kulingana na vile nimeona akichapa zoezi na tuna wachezaji wengi wamekuja.
Kwa takriban miezi mitatu wachezaji wa Ingwe hawakulipwa mishahara yao baada ya halmashauri ya utozaji ushuru kufunga akaunti za AFC Leopards kwa sababu za kutolipa ushuru. Hilo sasa ni swala ambalo limetatuliwa na wachezaji wenye uzoefu ikiwemo Jacob Kelly, Joseph Shikokoti, Noah Wafula, Wycliffe Kasaya na Musa Mude ni baadhi ya wachezaji watakaotegemewa msimu utakapoanza.
All players in FC Leopards have come back with the exception of maybe the officially released two players. So I think the new faces will soon depart and we'll still remain with the same players we had last year.
Kwa muda sasa matokeo ya timu ya AFC Leopards yamekuwa yakisuasua. Hata hivyo, wachezaji hawa matumaini yao kuu ni kupata ufanisi katika ligi kuu mwaka huu. Moses Wahisi, KTN Michezo.
Na kwingineko, baada ya kushindwa kutamba katika fainali za ligi ya vikapu humu nchini kwa misimu miwili mtawalia, kwa sasa timu ya kinadada ya USIU Flames wanatarajia kuboresha makali yao katika fainali za mwaka huu watakapokutana na KPA. Robinson Okenya anatuarifu zaidi.
Kwa miaka miwili sasa, timu ya vikapu ya chuo kikuu cha USIU imedhihirisha kwamba hawapo tu katika ligi hiyo ya daraja la juu kushiriki, bali kushamiri nchini na barani. Mwaka wa 2013 Flames ililazwa na Eagle Wings na mwaka uliopita wakapata pigo kutoka kwa mabingwa KPA. Baada ya kufuzu fainali za mwaka huu, Flames wanatarajia kuwapa mashabiki wao sababu ya kutabasamu licha ya kukosa wachezaji walio na uzoefu.
This is the second time we've gone. Now we have a different experience. Now chickening out is out of the question because right now we're ready. We know what it takes to play at a higher level and what it takes to win at this level too.
At this time, I can say we're on the better side because we've been training hard. We've known where we were going wrong. We've looked at our mistakes. We're actually working on them. So we are ready to work and do the corrections.
Flames iliyotajwa kama mojawapo ya timu bora upande wa kinadada katika tuzo za Soya ilikuwa na msimu wa kufana mwaka jana huku ikishinda kombe la Zone 5.
Flames sasa itakutana na mahasimu wao wa jadi KPA kwenye fainali za ligi ya vikapu nchini, huku matarajio yao yakiwa ni kushinda kombe hilo.
And right now, with the current squad that they have and the one that we have, we're pretty confident that we'll be able to overcome our past foes, which was basically our experience, or lack of, if I can say.
Mechi za kwanza za msururu wa fainali hizo zitaandaliwa kati ya tarehe 24 na 25 mwezi huu jijini Mombasa kwenye ukumbi wa Makande. Robinson Okenye, KTN Michezo.